Sada Mkalimoto ni kaimu mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU hapa mkoani Mbeya, ambapo mapema hii leo akizungumza na wanahabari ameutaja mradi mkubwa wa maji wa Mto Kiwira ambao endapo utakamilika utasaidia kusambaza na kumaliza changamoto ya maji katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Hata hivyo, utekelezaji wa mradi huo, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imeona bado haujaanza kutekelezwa licha ya kusainiwa mapema mwaka huu, zoezi ambalo lilishuhudiwa na waziri wa maji Jumaa Aweso, lakini hadi sasa bado utekelezaji wake haujaanza.
Mradi wa maji wa Kiwira unaojengwa na mamlaka ya maji jiji la Mbeya una thamani ya bilioni 99. Kwa mujibu wa mkataba, utekelezaji wa mradi ulianza tarehe 4 mwezi wa tarehe 3 mwezi wa 4 2023 na unatakiwa ukamilike tarehe 3 mwezi wa 4 2025. Kwa hiyo kipindi hichi ilikuwa ni cha mkandarasi kupeleka vifaa vya kazi kwa mujibu wa work plan. Ilikuwa hichi ni kipindi cha mwezi wa 6 au anafanya mobilization kupeleka vifaa eneo la site. Lakini katika kipindi hicho tulikuwa tunafanya ufuatiliaji, tumegundua mkandarasi alikuwa hajafanya chochote, hajaanza mobilization, hajaanza kukusanya vifaa. Na muda ulikuwa tayari kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6, miezi miwili ilikuwa imeshakwisha. Sasa ili kuhakikisha miradi inakamilika ndani ya muda, pia tulimwelekeza meneja wa mradi ahakikishe mkandarasi anapeleka vifaa eneo la ujenzi na uanze mapema na ukamilike ndani ya muda, na ufuatiliaji unaendelea.
Achilia mbali mradi wa maji wa Mto Kiwira, Mkalimoto pia ametaja miradi mingine ya umwagiliaji kwamba iko nje ya wakati, ambapo ametaka mamlaka zinazohusika kuifanyia kazi na kuhakikisha kwamba miradi hiyo inatoa huduma stahiki kwa wananchi kama ilivyokusudiwa.
Pia mradi mwingine ulikuwa ni wa ukarabati wa umwagiliaji, ni ukarabati wa skimu ya umwagiliaji ya maji ya Madibila wilaya ya Mbarali una bilioni 8.7. Huu mradi tumebaini kwamba umetekelezwa kwa asilimia 48 katika muda wa miezi 9 ya utekelezaji kati ya miezi 12. Yaani katika kati ya miezi 12 ile inayopaswa kutekeleza ilikuwa imeshatumia miezi 9. Lakini katika hiyo miezi 9 ina asilimia 48 tu, wakati ulipaswa kuwa umetimia au asilimia 45 ya utekelezaji wake.
Pamoja na mambo mengine, TAKUKURU imezitaka mamlaka zinazohusika ambako miradi hiyo ya maendeleo inatekelezwa kuitupia macho na kuweka ufuatiliaji wa karibu ili miradi hiyo iendane na thamani ya pesa ambayo imetolewa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.